Mpendwa mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Ninayezungumza hapa kwa majina naitwa Tumaini Joan Lifra, nikiwakilisha media ya habari ya PMP Television. Katika mkutano wetu wa TUCASA ambao umefanyika katika shule ya sekondari Kitungwa, tulifanikiwa kumwalika mmoja wa wachungaji ambao ni viongozi katika jimbo la Kaskazini, Northern Tanzania Union Conference, Godwin Lekundayo. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Unajisikiaje kuwepo eneo hili?
Ninajisikia vizuri sana na namshukuru Mungu kwamba ameniwezesha kuhudhuria katika mikutano hii ya Wanatukasa Union ya Kusini mwa Tanzania.
Sijui umeona vijana wapo katika hali gani kwa siku mbili tatu hizi ambazo umezungumza nao?
Kwa siku hizi mbili tatu ambazo nimezungumza nao, nimevutiwa na usikivu wao, nimesikia pia wakizungumzia jinsi wanavyomfanyia Mungu kazi kwa njia ya fedha vidogo walivyo navyo, hasa uinjilisti, na hivyo nimeguswa sana kuona moyo wao wa kujituma na kujitoa katika hali yao wangali bado wako chuoni. Inaleta matumaini makubwa watakapomaliza chuo.
Sijui labda mchungaji, ulikuwa una neno gani la pekee la kuweza kuwaambia hawa wana TUCASA? Kitu gani ambacho umependa kuweza kuwaambia?
Ningependa kuambia Wanatukasa kwamba moyo wanaoonyesha wa kumpenda Mungu katika namna wanavyoishi, kumpenda Mungu katika namna wanavyomtumikia, wasiache kufanya hivyo. Wakati mwingine kuna changamoto vyuoni, lakini wasiogope, maana tunaye Mungu ambaye ni mkubwa kuliko changamoto na atawashindia. Waendelee hivyo siku zote na wajaribu kuwaalika wenzao ambao ni Waadventista wa Sabato lakini hawajajiunga na TUCASA, ili wajiunge pia, chama cha TUCASA kiwe na wanachama wengi zaidi. Nilikuwa nasema hata ikibidi kualika ambao si Waadventista wa Sabato, kama wako tayari kuandamana nasi. Najua wana wa Israeli walipotoka Misri kulikuwa na Wamisri nao walitamani waondoke nao. Kwa hiyo wajaribu kuwaalika, maana nani ajuae kwa kuhudhuria kwao mikutano kama hii, baadaye wengine pia wangejiunga na imani yetu.
Labda mchungaji, tunafahamu ya kwamba hii Union ya Kusini ni moja ya union ambazo zina wanafunzi wengi sana, ila tunaona namba ni ndogo sana. Labda una neno gani la kusema kwa wale ambao hawajafika? Kitu gani wapange kwa ajili ya mkutano wa mwakani?
Ningependa kuambia wale ambao hawakufaulu kufika kwa sababu mbalimbali ambazo zingine hatuzijui, kuwa wajitahidi na wamuombe Mungu awawezeshe, wasikose mikutano ya namna hii, maana ni kana kwamba ni mahali ambako vijana wetu walio kwenye vyuo ambao ni wa Sabato wanajazia mafuta tena. Safarini unapoendesha gari kuna mahali unasimama kidogo unaongeza mafuta. Kwa hiyo nao wanaongeza mafuta kwa maana imani yao kuweza kuchochewa ili waendelee kuwa waaminifu katika kumwakilisha Mungu katika maeneo yale mahali wanakosoma.
Sawa, labda mchungaji, ninapoenda kukuuliza maswali machache ya mwisho, tumekuwa tuna moto wetu katika huu mkutano, labda kuna kitu chochote ambacho unaweza ukakizungumza juu ya moto wetu kwa sisi kama vijana?
Huo moto wenu ni moto mzuri na wa pekee. Ninachoweza nikazungumza tu ni kuwa usiwe tu moto kwa njia ya maneno, lakini kile tunachoweka kuwa ndio moto, kwa neema ya Yesu tungejitahidi tuishi kama moto unavyosema, ili kwa njia hiyo hata Yesu aendelee kufurahi kwamba na vijana wanaomwakilisha katika vyuo na katika chama chao cha TUCASA.
Basi mpendwa mtazamaji, huyu ndiye alikuwa ni mzungumzaji wetu mkuu katika mkutano wetu mkuu wa TUCASA uliofanyika hapa Kitungwa Sekondari. Tunafahamu ya kwamba kwa majina anaitwa Godwin Lekundayo. Ila pia kwa cheo tunaweza tukamuita mchungaji na daktari Godwin Lekundayo. Ndiyo tulikuwa pamoja naye katika mkutano huu na ametubariki sana. Basi mimi ninayezungumza hapa kwa majina ya Tumaini Joan Lefra ni moja ya associate members wa hichi chama cha TUCASA au mwanachama anayeshirikishwa. Nikutakie jioni njema na baraka tele. Asante sana.